Zangu tulioko mahali hapa kwenye kituo cha ATN, kituo chetu ambacho ni kizuri, ambacho kinapeleka matangazo kwa watu wote, na Mungu ameweza kutubariki leo kuweza kuwepo mahali hapa. Na hapa tunapokuwa mahali hapa, tuna mambo ambayo tunahitaji tuyazungumze kuhusu hatima yetu ya Tanzania. Na kwa wakati huu tuko kwenye kipindi cha maombolezo ambayo ni ya siku 21, na tunasubiri tukiendelea kuona mpango jinsi ambavyo Mungu anaendelea kuiwezesha Tanzania. Ninyi kama watumishi wa Mungu, Mchungaji Silvanus Ntibasana, karibu sana. Mchungaji Due Morris, karibu sana.
Asante sana.
Mchungaji Nashoni Athmani, karibu sana kwenye kipindi hiki.
Asante. Asante.
Ni kipindi kizuri ambacho tumekuja hapa ili tuweze kujadili na kuzungumza habari za hatima yetu ya nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo ni nzuri, nchi yenye neema, nchi ya baraka, nchi ambayo Mungu kweli amekuwa mwaminifu kwa ajili ya nchi yetu katika awamu zote ambazo zimeweza kupita. Sasa tuna awamu ya 6 na tutazungumza mambo kadhaa kuhusu yule aliyekuwa rais hayati John Pombe Magufuli. Kama sisi tunavyojua jinsi alivyoongoza kwa kipindi chake karibu miaka 6, tumeona mambo mengi yaliyofanyika kwa Tanzania, yakifanyika yaliyo mazuri, na tuliona mpango wa Mungu ambavyo yeye aliweza kufanya kwa ajili ya kiongozi huyu. Kwa mpango wa Mungu tu ameweza kutwaliwa kwa tarehe ile ambayo tulitangaziwa kwamba ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 3 huu, na baadaye kuzikwa baada ya siku hizo kuzikwa kule nyumbani Chato. Leo tunataka tuzungumze juu ya habari ya mtumishi huyu hayati Rais John Pombe Magufuli, jinsi alivyofanya kazi kwa kipindi cha miaka hiyo. Sisi kama watumishi wa Mungu tunatathminije kazi ambayo ilifanyika? Mchungaji Silvanus Ntibasana, karibu sana. Na jambo lolote la kusema?
Asante sana mwongozaji wa mada yetu. Kwanza kabisa ni wape pole ndugu zetu wote wa Tanzania na hususan Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mwinyi, na Watanzania wote na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambao wamekuwa baraka sana katika kipindi hiki kikubwa cha majonzi na wamekuwa msaada wakituelekeza mambo ya kufanya. Na kwa kweli katika hili kwanza tunatoa pole kupitia wao, lakini pia tunawashukuru kwa vile ambavyo wameshikamana kutuongoza kama Watanzania kufikia mpaka mahali ambapo mwili wa hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli kuhifadhiwa kwa heshima zilizostahiki kule nyumbani Chato. Sasa kile ninachoweza kusema kulingana na mada yetu ya hatima ya Tanzania, kiukweli bado tunayo matumaini makubwa, kwa sababu kwanza tunamuona Mungu ambavyo analipenda taifa hili, na naamini ni yale ambayo tunapaswa kuyaendeleza kupitia yale maelezo au mafundisho au maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa hayati John Joseph Pombe Magufuli wakati wa uhai wake. Kila wakati kwanza alisema Mungu mbele. Maana yake alijua kwamba hamna jambo linalowezekana bila Mungu. Lakini nini tunavyoweza kuendelea? Ni lazima kwanza, jambo la kwanza ni waombe Watanzania wote tuendelee kuyakubali mapenzi ya Mungu kwamba limetendeka. Na kama limetendeka, basi tunaweza kwenda mbele tukiwa tumekubali kuwa na mshikamano. Lakini mshikamano hautaweza kutembea kama amani hatujaitunza. Yaani tuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya. Swala la mshikamano ni muhimu kwa Watanzania wote katika hasa kipindi hiki kigumu, lakini baada ya maombolezo kuisha, kila mmoja ahakikishe kwamba anabaki kwenye nafasi yake, anasimama kuhakikisha kwamba Mungu tunamtanguliza mbele, lakini tunakuwa wazalendo kwa kiwango kikubwa zaidi ili tuweze kumwenzi inavyostahili kwa namna ya kuipeleka Tanzania mbele.
Okay.
Jambo lingine ambalo naweza kusema ni lazima tuhakikishe kwanza tunawasapoti hawa viongozi kwa nguvu zote. Sisi kama viongozi wa dini tunahitaji kuhakikisha kwamba tunasimama kwa imani na kuwaelekeza watu tunaongoza umuhimu wa kumtanguliza Mungu mbele, lakini kuwasapoti kwa maana ya kuwajibika na kuwahimiza kila mmoja aendelee kutii mamlaka iliyopo, lakini pia na kutii sheria pasipo shuruti. Sambamba kingine kitakachotuweza kutupeleka Tanzania mbele, yale yaliyoanzishwa na awamu iliyopita chini ya Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wetu. Naamini hata rais tuliye naye sasa yuko na moyo na unaona yuko na utashi kabisa wa kuipeleka nchi yetu katika viwango ambavyo ni Tanzania yenye neema kama ambavyo imekuwa ikisemwa. Sasa sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamsapoti moja kwa kuendelea kuhakikisha kwamba tunamtii Mungu na tunahakikisha kwamba tunawahimiza watu wetu kufanya kazi kwa kadri iliwezekanavyo kwa halali, ili kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake. Bila kusahau kitu ambacho kimehimizwa sana ambacho kimetufikisha hapa tulipo ni suala la ulipaji kodi. Kitu ambacho naamini hichi kitatupeleka kwenye viwango vikubwa na Tanzania yenye neema na hatima yetu itakuwa ya baraka. Labda kwa sana naweza ishia hapo ili niwape wengine nafasi. Asante.
Asante sana Mchungaji Silvanus Ntibasana, tutakurudia kwa yale mambo ambayo ameweza kuyataja, lakini nije kwa Nation Athman. Katika utawala au uongozi wa hayati John Pombe Magufuli, katika miaka yote hiyo aliyoweza kuongoza, kitu gani au mambo gani unayaona yamekuwa baraka kwa nchi yetu ambayo hauwezi kusahau wewe au Tanzania nzima hatuwezi kusahau kile ambacho kilifanyika wakati wa nyakati zake?
Asante mwongoza mada, mtumishi wa Mungu Samuel Kabonaki. Kweli kile ambacho nimekiona kwa hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli, kile ambacho kimekuwa kwangu ni baraka na ambacho kimegusa moyo si mimi tu mpaka Watanzania wote. Moja ni kuirudisha Tanzania kwenye heshima yake. Alirudisha Tanzania kwenye heshima, nchi ambayo ilikwisha kuwa ni ganjo, haina mwelekeo, Watanzania wamepoteza matumaini, hawana haki yao. Lakini alipoingia, Mungu alipompa kibali cha kusimama kuwa rais wa Watanzania wote, wa wanyonge na wasio wanyonge, cha kwanza ambacho nimekiona, amerudisha Tanzania kwenye heshima yake. Tazama, taifa letu lilikuwa sasa halina usafiri wa anga, wote ulihamishwa, lakini alipochukua nafasi ya kwanza ni kuangalia usafiri wa anga. Ametuletea ndege 11 zipo zinafanya kazi. Si hivyo tu, bado tumeona kila mkoa amejenga kiwanja cha ndege ili hizi ndege zipate kufanya kazi huko. Hata kaona kwamba kwa kuwa nje hakuna jinsi ya kuweza kufika, tunapata kudandia ndege za wengine, akasema ni lazima tupate usafiri wa kutoka nchini mwetu na kwenda nchi nyingine. Tazama, imeacha tumekuwa na usafiri kutoka mpaka Hong Kong mpaka Marekani, jambo ambalo lilikuwa ni gumu kwetu. Tulipaswa kuazima ndege za kutoka Ethiopia, Kenya, ndo tuende kusafiri kufika mbali, lakini alichokifanya ni kikubwa, ni hicho. Cha pili ni miundombinu ya nchi yetu. Tumeona jinsi ambavyo ameweza kuangalia barabara zitengenezwe, zipanuliwe, ili kuonyesha kwamba nchi yetu ina uwezo. Barabara zimetengenezwa, inaendelea kutengenezwa vizuri, nzuri na za baraka. Naona jinsi ambavyo tumeona hii barabara yetu ya Mbezi inavyotengenezwa kwa viwango vya juu sana, njia 8 tayari, japo haijakamilika na ikikamilika kwa kweli foleni zitakuwa hazipo tena. Tumeendelea kuona tumepata hii japo amekwenda kuboresha, lakini mwendokasi ulikuwa umeanza chini ya rais wetu mstaafu Jakaya Kikwete, lakini tumeona pia amekwenda kuboresha. Tumeona Mbagala sasa inatengenezwa tena barabara hiyo ya kuweza kuwafanya watu wa Mbagala wapate urahisi wa wepesi wa usafiri ili kuondoa msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Tumeona baraka pia ambavyo amefanya ni jinsi ambavyo hakika ameweza kusimamia pia mambo ya uchumi. Tulikuwa ni watu wa chini, tulikuwa ni omba omba, tulitegemea sana nchi za nje, lakini akafikia akasema sisi habari za kutegemea wenzetu nataka ifikie mwisho. Akasimamia makusanyo ya mapato katika taifa la Tanzania kila maeneo. Ametuacha mahali pazuri, tumekuwa kuko kwenye uchumi wakati, jambo ambalo lilikuwa ni jambo zito. Hilo imetuletea heshima wa Tanzania, si Tanzania tu, mpaka mataifa mengine yamesema kwamba ni kiongozi ambaye ameiachia heshima Afrika, na bado wanamkumbuka na wanalia kwa sababu yake.
Ndio.
Sote tunalia. Lakini pia ni mtu ambaye alijishusha. Jana nilikuwa natazama jinsi anavyozungumza wakati akienda kuomba kampeni alipokuwa Ruangwa kwa huyu waziri mkuu
Mheshimiwa Majaliwa.
Kassim Majaliwa, alizungumza neno ambalo lilikuwa likiangalia nikalia. Akasema, wana Ruangwa, mimi nimekuja si rais tu, mimi ni mtumishi wenu, tena mtumishi wa wanyonge. Ninachoomba mniombee. Kweli nachukua urais, lakini urais kisiwe ni kigezo cha kuona kwamba ninyi mko chini, mimi niko chini yenu kwa sababu ni mtumwa wenu. Naomba mniombee nisije nikaunda kiburi kwa sababu ni rais. Nikamwambia, nikatafakari sana, nikasema rais huyu, marais wote waliopita hakuna anayeweza kutamka neno hili. Niombee, nataka kuwa mnyonge, nataka kuwa chini, sitaki kujiinua, sitaki kujenga kiburi kwa sababu ni rais. Nataka kutambua kwamba mimi ni mtumwa wenu, nimekuja tumikie, mniombee. Haya mambo kwa kweli ameachia taifa letu heshima kubwa zaidi alipokwenda kubezi kuangalia wanyonge kuliko watu hali ya juu, kwa matabaka ya juu.
Vizuri.
Akatuweka pamoja. Kwa kweli hili ni jambo ambalo limegusa moyo wangu na nimejifunza, si mimi tu, Watanzania wote mpaka mataifa nje wamesema ameiweka taifa katika heshima kubwa.
Ya. Asante mchungaji, umenikumbusha mbali. Ya, nilisafiri wakati fulani, miaka fulani ya 90 na kwenye 96, 95 kutoka hapa kwenda Mwanza. Nilitumia siku 5 njiani. Nikiondoka hapo kwenda kule, siku 5 njiani. Gari yanaharibika, magari njia ni mbaya. Siku nyingine tulikuwa tunasafiri kutoka hapa kama nakwenda Bukoba, mpaka nitoke hapa niende Namanga, Namanga Nairobi, Nairobi Kisii, niingie kule Sirari, niingie Tarime mpaka Mwanza, halafu ndio nivuke niende Bukoba. Kwa hiyo sasa hivi unaanza safari leo, na mimi naendesha gari natoka Dar es Salaam mpaka Bukoba kwa siku ile ile nafika, na nikitoka Bukoba nafika Dar es Salaam siku ile ile. Kwa hiyo naona miundombinu ambayo imefanyika imekuwa baraka kwa Watanzania. Sasa tunapozungumza kwamba Tanzania ambayo imeboreshwa, tunahitaji tuone hatima yake ni nini kwa kipindi ambacho kinakuja. Mchungaji Due, na wewe najua unakaa hapa Dar es Salaam na unaenda maeneo mengi. Kuna jambo lolote ambalo nalisema juu ya hayati John Pombe Magufuli ambaye amekuwa kipenzi cha watu, amekuwa mtu ambaye amefariki, lakini tarehe zake zote hizo ambapo alikuwa anakwenda mahali mahali ili aagwe, uliona umati wa watu jinsi ulivyokuwa. Nini kilichokugusa wewe kwa hayati John Pombe Magufuli? Kilichokugusa wewe ukaona ni faida yako na watu wengine, unaona ni kitu gani kwake?
Kwa kweli mimi niseme kwamba kuna mengi ambayo yamenigusa ama yamewagusa Watanzania, hasa kuhusu kifo cha huyu hayati John Joseph Pombe Magufuli. Huyu Magufuli kwanza mimi nilivyomuona kwamba alikuwa ni kiongozi, kwa sababu alikuwa na sifa ambazo kiongozi anapaswa kuwa nazo, na zile sifa hakuzificha, alizionyesha wazi kabisa, mpaka hata mnyonge alijua kwamba huyu hapa ni nani, ni kiongozi. Alifanya vitu vingi, na sifa za kiongozi ni kwamba lazima awe mtu mwenye maono. Kwa hiyo kiongozi wetu Magufuli alikuwa na maono, akitaka kuipeleka Tanzania mahali ambapo aliona tukifika hapo tutaheshimika. Na hiki kitu alikisimamia sana. Aliisimamia sana kwa sababu alifanya mambo ambayo lazima yahakikishe kwamba yamemfikisha pale anapotaka. Kama tunavyofahamu, kiongozi lazima awe na mwongozo. Mahali pengine unaweza kawa wewe ni kiongozi, lakini ukashindwa kuwafikisha watu mahali kwa sababu huna mwongozo. Kwa matokeo yake kila mtu atafanya anavyotaka. Ni kwa sababu umekuwa kiongozi ambaye hujawa na mwongozo. Lakini rais wetu Magufuli alikuwa na mwongozo mzuri mno ambao alihakikisha kwamba pale ninapotaka lazima tufike na tufike wote. Na ndani ya mwongozo nachokiona mimi ni kwamba kilisababisha kwamba Magufuli awe na maamuzi ambayo Yani yalikuwa hayana uoga, maamuzi ambayo yanaweza kutoka kwa kiongozi. Sababu unaweza kuwa na kiongozi lakini huna maamuzi. Jambo linapotokea unaangalia huku labda atakushauri nini, unaangalia huku labda atakushauri. Sasa inawezekana unaweza kupokea ushauri ambao sio. Lakini Magufuli alikuwa ni kiongozi ambayo alikuwa na maamuzi, na akitaka kuamua jambo alikuwa haogopi sura ya mtu yeyote.
Yeah.
Ndio maana amebadilisha vitu vingi, ameleta heshima hapa nchini kwetu, ni kwa sababu alikuwa na maamuzi. Na mara nyingi mahali pengi huwa panakosa maendeleo kwa sababu ya kwamba labda yule aliye juu hana maamuzi. Kwa hiyo kama ukikosa maamuzi, watu wanakaa wanavyotaka, kila mtu anachukua anachotaka kuchukua. Hatusemi kwamba huko nyuma tulikuwa na viongozi ambao walikuwa hawana maamuzi, lakini tunazungumzia habari za huyu hayati John Joseph Pombe Magufuli, mambo aliyoyafanya. Ametutoa mahali, na kwa kweli mahali ambapo anatufikisha tuna matumaini sasa kwamba hata watakaokuja wataweza kuendeleza kuanzia pale.
Nikukatize, niulize swali.
Amen.
Kwa hiyo umesema alikuwa haogopi. Kumbe kuogopa kunaweza kuleta shida katika nchi, isifike mahali inapokwenda.
Uoga kwanza, sisi ni watu wa Mungu, tunapaswa tuhakikishe kufahamu kwamba uoga kwanza ni dhambi. Unapokuwa muoga, unaweza, mimi niseme kama wewe umesema wewe ni dereva, unaendesha gari. Yaani unapoendesha gari hupaswi kuwa dereva. Na unapaswa kuwa muoga. Kwa mfano, kama ni dereva unapokuwa muoga, inawezekana safari usifike. Kuna mambo mengine unatakiwa ufanye ambayo yanahitaji ujasiri. Mpaka ukipita unajua kweli nimepita, hili shimo nimepita. Ni kwa sababu ya ujasiri. Mungu alimwambia Yoshua kwamba uwe hodari na ujasiri na utawafikisha hao watu. Kwa hiyo Magufuli ninamfananisha na kiongozi ambaye alitii neno la Mungu.
Ndio.
Kwa mfano kama mheshimiwa alivyotangulia kusema kwamba alikuwa ni mtu wa Mungu, alimtanguliza Mungu, na kweli katika utendaji wake ni neno la Mungu lilipita. Mungu anatuambia kwamba tuwe watu wenye maono, alifanya hivyo. Mungu anatuambia kwamba tuwe majasiri, na rais wetu alikuwa jasiri.
Amen. Asante sana mchungaji. Kumbe kiongozi yeyote, hata wewe, hata sisi hapa ni wachungaji. Kwa hiyo tunahitaji kutenda haki bila kuogopa, bila wasiwasi, bila kuona hofu, bila kwamba hofu inapokuja ni kwamba pale una woga wa kutaka kuogopa kitu. Lakini unapofanya jambo zuri kwa ajili ya mtu, hata kama ana makosa, ukimwambia ukweli ndio huu, hatakasirika kwa sababu anajua umemweleza ukweli na hawezi kukuchukia. Kwa hiyo matokeo ya rais wetu alikuwa anataka kutenda haki kwa ajili ya Watanzania. Walio chini, walio kati, walio juu, wote waonekane wako vizuri kwa ajili ya taifa lao. Si ndio? Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi huyo hayati ya Rais John Pombe Magufuli ambaye aliweza kutwaliwa na Mungu kwa jinsi yake. Na niulize mchungaji, ninyi ni wachungaji, mnasimamia huduma katika makanisa na sehemu nyingine, na unaonaje swala la kidini au unaonaje swala la viongozi wa kidini wa aina zote mbili? Tuna dini mbalimbali hapa, madhehebu mbalimbali. Unaonaje jambo hili aliligusa au lilikuwa hakuligusa? Mchungaji, unaonaje? Mchungaji Silvanus?
Asante. Swala la msingi na la maana ambalo kwa hayati John Joseph Magufuli ambalo lilikuwa ni la kujivunia sana, kwa maana alifikia mahali akawaunganisha viongozi wa kidini, kwa sababu tumeona mfano kamili. Hakuna mkutano, hakuna mahali kokote ambapo alienda halafu hawakupewa nafasi hawa viongozi wa dini zote zilizoweza kupewa nafasi kwa wakati huo katika mkutano husika, ili kwanza ile sababu yake ya msingi ya kwamba Mungu kwanza, halafu mengine yafuate. Tumeona mambo mengi ameyafanya. Ameweza kusaidia upande wa dini moja, nao wakasaidia dini nyingine. Tumeona misikiti ikijengwa na fedha zilizochangwa kutoka makanisani. Tumeona upande wa pili wakifanya mambo mengine, na hii yote ukiangalia hata katika jamii tunazoishi inaanza kuleta ile hali ya ukaribu wa mtu na mtu, kwa sababu kiongozi aliyeko juu akiendelea kuwa mfano, kama hivi ninavyosema, kiongozi akiwa kielelezo kizuri, hata wanaofuata wanafuata. Na hii hakuionea aibu na hakuona woga. Mliona wakati tulipopata janga la corona wa awamu ile ya kwanza, kipindi kile, alisimama kasema watu tumuombe nani? Mungu. Ndio nikagundua kwamba huyu mtumishi ni mtumishi kwanza ambaye alikuwa ni kiongozi, na kiongozi aliyebeba maono halisi haogopi lawama. Na mithali nasema aogopaye kulaumiwa ni kama mnyama. Manake huyu alilijua kwamba kuogopa lawama ni kuzamisha matumaini ya watu.
Ndio.
Sasa labda kama mwingine angesema nikianza kuwalazimisha hivi pengine ingekuwa hivi, mwingine anasema mbona itolewe sadaka kutoka kanisani kwenda msikitini, lakini kumbe alijua kwamba nani anayeweza unganisha watu ni Mungu. So kwa upande wa dini amekuwa kielelezo kizuri, na maana yake mimi nilimchukulia kwamba ni mtu ambaye alilielewa vizuri neno la Mungu na maana ya kuishi kwa upendo katika jamii ambayo mtu anakuwepo. So kwa hilo ninaweza kusema alifanyika baraka sana, na ninaomba hata kwa wengine wanaokuja, hili ni jambo jema la kuiga, kwa sababu lilileta matumaini.
Asante sana.
Unaanza kuona vitu watu wanapokuwa karibu, hata mambo ya uhalifu yanapungua, kwa sababu tayari watu wanafahamiana, watu wana mwingiliano ulio karibu. Kwa hiyo kila mtu anajikuta ile dhana ya ulinzi shirikishi ambayo wakati mwingine unaona hata vyombo vya ulinzi vya usalama kwa njia kwa kupitia polisi kwamba kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, kwa sababu tukiwa karibu ni rahisi kumlinda mwingine. Sasa kwa katika hili naona limeenda zaidi hata kwa namna tu ya kukutana kama viongozi wa dini, imeleta impact katika jamii ambayo tunaishi.
Asante. Asante sana Pastor kwa hili ambalo tunaliona kwa upande wa madhehebu kuungana wote kwa pamoja kushughulikia mambo kadhaa, kumbe yanaweza kuifikisha Tanzania kwenye hatima yake. Madhehebu yote yakipatana, wakaelewana, wakakaa pamoja, kama tunavyoona sasa hivi watu wanacheza mpira, watu wanaweza kushirikiana kwenda kwenye sherehe, watu wanaweza hata kuwa na kuungana pamoja, kujumuika wote kwa pamoja pasipo kujali huyu ni dini ya gani na huyu ni dini gani, kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Kwa hiyo huko mbele naweza kuwa baraka kwa viongozi ambao tunao kwa sasa, ikaje ikaleta neema na baraka kwa ajili ya nchi yetu. Mchungaji Nation, una watoto na mimi na watoto wanakwenda shule.
No.
Unaonaje swala la elimu jinsi ambavyo lilitendewa kazi katika awamu yake kwa kipindi chake? Unalilinganishaje? Tunaweza kufika wapi?
Ndugu mwongoza kipindi, yani ukizungumzia kipengele hicho kweli amewagusa Watanzania wengi, wa chini wa juu, amewagusa. Alinigusa na mimi nilikuwa na kijana, hatimaye nikifikiria kwamba anakwenda kuanza elimu ya juu, nitalipa shilingi ngapi? Sina mshahara, sina posho, sina chanzo chochote cha pesa. Lakini kwa kweli alivyochukua nafasi ya utawala kuiongoza Tanzania, kuwa na jicho la kuona mbali, maana mimi namuita alikuwa ni kama binocular ya kuona kwamba Watanzania nataka niwafikishe mahali hapa. Na kweli ile Mungu alitia ndani ya moyo wake. Alikuwa na moyo wa dhati kwa Watanzania, kwa watoto wa Tanzania, kwa watoto wa maskini, maana walio na uwezo walikuwa wanapeleka nje. Sisi ambao tulikuwa ni walalahoi tulikuwa tunalia tutawapeleka wapi? Na tunataka watoto wasome wafikie mahali kwenye kiwango ambacho kwenye ndoto zao. Lakini alipofikia kusema kwamba nataka kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari elimu bure, kwa kweli aligusa moyo wangu, si moyo wangu, aligusa wengi walioko vijijini, walioko wapi, waliguswa. Na ndicho kinachowafanya walie machozi mpaka kutwa. Wanafikiria sasa hatima ya watoto wetu ni ipi? Mtetezi wa wanyonge ameondolewa. Mungu amemtwaa. Tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Hatima ya watoto wetu itakuwa ni ipi? Lakini bado tunachoamini kwamba kwa kuwa aliacha, amefundisha viongozi wenzake. Tunamshukuru kwamba amemwacha huyu rais jinsia ya mwanamke ambaye alisema mimi ni jinsia ya mwanamke, lakini bado ni rais na ni rais wenu. Yale aliyomuonyesha, ninaamini kwamba kwa maombi yetu tukimwomba Mungu kama alivyotugusia akituanza akisema Mungu mbele, Mungu mbele, na tukisimama na Mungu mbele, yule ambaye alimutazama kuwa karibu kwamba Tanzania ikitaki fiki na kufika, lazima Mungu asimame kwa Mungu.
Hata tumeona wabunge wa kipindi hiki anasema mpewe ubunge, msije mkaletea mkasimama na ubunge wenu kwenye ndani ya bunge mkitegemea kwa kengeji. Mtegemeeni nani? Mungu. Kazi zenu mtazame Mungu. Kwa kweli huyu Mungu ambaye ametuachia kama ndiyo kauli mbiu yake ya muhimu ambayo ndiyo na sisi tunaisimamia, na kwa kuwa Mungu ametupa udhamana huo, mara nyingi alisema muniombee, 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 na bado kuomba tutaenda kumuombea ili kazi zake alizofanya zipate kuwa ni kumbukumbu ya kupumzika, ili Mungu apumzike na yeye kama Lazaro alivyopumzika na Mungu. Sasa kwenye kipengele hiki kwa kweli amekuwa ni baraka, amefanya taifa letu kila mmoja anakwenda kifua mbele akisema hakika Mungu alimtumia mtu huyu kwa ajili ya jambo la kuinua wanyonge. Sasa tunahitaji kumwombea rais wetu huyu Samia Suluhu ili apate kusimama katika eneo hilo, awakumbuke wanyonge, akumbuke kwamba muasisi wetu aliyeondoka bado kazi yake inamudhihirisha kwamba bado yuko kazini, maana alikuwa ni sauti ndani yake na yeye ni mtendaji wa kazi hiyo.
Asante.
Tuendelee kumwombea ili afanyike baraka kwa ajili ya eneo la elimu.
Asante.
Asante.
Asante mchungaji. Kwa eneo hili la elimu, kwa kweli tunaona kwamba kwa kipindi chake kilikuwa cha baraka. Wanafunzi wengi, watoto waliandikishwa mashuleni, shule zimejengwa. Halafu pia tulikuwa tunaona elimu ya juu kwa mikopo. Mikopo ilikuwa ni shida, lakini tangu wakati wake hatujaona maandamano yoyote kwa vyuo vikuu.
Yeah.
Wanapata pesa zao kwa wakati wake. Hilo tunamshukuru Mungu kwamba wanafunzi ambao walikuwa wana vigezo vyote vya kuweza kupata mikopo wameweza kupata, labda yule ambaye alikuwa hana nini, hana kigezo.
Kupata mikopo. Vigezo. Yeah.
Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaomba Mungu wetu ambaye aliweza kupanda hiyo mbegu huko mbele, kwa hatima ya Tanzania ikiendelea, tutapata wataalamu wengi. Na jana nimesikia waziri wa TAMISEMI akitangaza vitivyo vingine ambavyo vitakuwepo.
Na commission mpya.
Kwa hiyo tunajua Tanzania itakwenda mbele. Lakini kweli Rais hayati John Pombe Magufuli alifanya mambo mengi ambayo ni ya kuheshimisha Tanzania yenyewe na nje ya Tanzania.
Ilikuwa ni baraka sana.
Kwa kama kuna watu ambao wanakwenda nchi za nje, utakwenda hata kwenye mikutano ulikuwa unasikia afadhali sisi tungelipata rais wenu akaja huku ili na sisi akatuongozea nchi yetu tukaona matokeo kama ninyi mnavyotendewa.
Yeah.
Ya, hata ukifika kwenye nchi unasema I'm proud of my country, I'm proud of my president. Kwa hiyo unajivunia nchi yako. Mahali ambapo ulikuwa hupaswi kujivuna, unajivuna kwa sababu ya rais wako anayeongoza vizuri.
Hata amepiga debe kwa ajili ya Kiswahili.
Tulikuwa okay?
Kiswahili kwamba kifundishwe nje, amekisimamia.
Vizuri sana. Tulikuwa tunakwenda kwenye maofisi yetu. Tulikuwa unakwenda ofisini enzi hizo za nyuma, kweli watendaji walikuwepo ni wazuri, lakini ukienda kwenye ofisi huwezi ukaona mtu anakuhudumia enzi zile za nyuma. Lakini kwa wakati wake tumehudumiwa inavyostahili. Juzi nilikwenda immigration, nilikuwa natafuta visa ya mtu ambaye alikuwa anatoka Ethiopia. Nilihudumiwa kwa muda wa nusu saa. Na wapongeza immigration, walinifanyia vizuri. Hata nisema niandike barua ya appreciation letter niwapelekee kuwashukuru kwa sababu ya kazi walioifanya. Hutoi senti moja hata nini, lakini watu wanakufanyia kazi kama Mtanzania. Kwa hiyo uadilifu katika kazi unaendelea kuonekana, japokuwa si 100%, kwa sababu hata juzi tumeona wakati huyu CAG alipopeleka taarifa ya ripoti ya mambo ya mapato na matumizi, tuliona kuna maeneo mengine sio mazuri.
Ripoti yake ya mapato. Yeah.
Kwa hiyo bado kuna wachafuzi ambao tutawazungumza hapo baadaye, lakini tunaona Tanzania imepanda viwango. Hapo ndipo tunaposema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana. Nchi yetu ni nzuri. Nchi yetu ni nzuri.
Yes.
Baba yetu wa mbinguni anaipenda. Ndio maana hata sasa hivi tunaona mambo yanaendelea kuwa mazuri. Wakati ni ukuta unakimbia sana.
Yes.
Mchungaji Due, tuna viongozi wetu tulio nao ambao wapo sasa hivi.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu kwa upendo wake mkubwa kwa ajili ya Tanzania, hatuna mashaka katiba inafuatwa. Huyu mheshimiwa ambaye tunaye Rais Samia Suluhu Hassan, Aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hassan.
Vizuri kabisa. Na sisi tunaamini hivyo. Na tunajua ya kwamba atakuwa kiongozi ambaye anaongoza Tanzania, sio kwamba anayeongoza Tanzania. Na cheche tumeanza kuziona. Juzi Jumapili nimetoka kwenye ibada, nimeona, nilipofungua simu nikaona kitu pale, nikaja nikasema, yani Mungu wetu ni mkubwa.
Naanza kutumbua watu, katumbua. Metumbua mtu.
Hapa tunapata kitu ambacho kitakuweza kuwa baraka. Hatima yetu ya Tanzania, tunaipenda Tanzania yetu, ina vitu vile ambavyo Magufuli aliviacha. Huyu Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wetu wa sasa.
Hassan.
Unasemaje juu yake Mchungaji Silvano Sitibasana?
Asante sana. Kile ninachoweza kuzungumza kwa moyo wa kweli, mimi tangu alipoapishwa, kwanza mimi sikuwa na mashaka, kwa sababu jambo la kwanza niliamini Magufuli ambaye ni hayati Magufuli, wakati anafanya kazi hakuwa peke yake. Kumekuwa na baraza la mawaziri, kumekuwa na bunge limefanya kazi, mahakama imefanya kazi, na Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu amekuwa ni mmojawapo, kwa maana kwamba tungesema ukitoka Magufuli unakwenda yeye. So hamna kitu ambacho naamini kilifanyika yeye akiwa nje na hicho kitu. So kwa sababu hiyo basi mimi nilikuwa na matarajio makubwa. Kile nilichofanya mimi alipoapishwa, kitu cha kwanza mimi kwanza kanisa ndio liongoza, niwaambia leo tunasema asante Mungu kwa kuwa pia wameheshimu katiba. Kwa sababu moja ya tatizo ambalo nchi na migogoro mingi inatokea ni watu kutokuheshimu katiba waliojitungia wenyewe. Kwanza hilo ninawapongeza, nampongeza Mheshimiwa Rais mwenyewe, Waziri Mkuu na wasaidizi wao wote na baraza la mawaziri lilokuwepo. Kwa sababu moja ya migogoro mingi unayoiona mahali kokote pale Afrika au nje ya Afrika ni kutokuheshimu katiba. Sasa hili kwanza ni wapongeze. Lakini hatima na matumaini tulinayo ni makubwa mno. Mimi sina mashaka. Ili suala la jinsia mimi kwangu sio tatizo. Kwa sababu pia ukiangalia katika Yoeli anasema Mungu atamwachilia roho kwa wote wenye mwili, wake kwa waume. So suala la Mungu kumtumia mtu halitegemei jinsia. Linategemea utayari na utashi wa mhusika mwenyewe kuwa tayari. Na hawa wamejitolea. Ukweli mimi ninaamini ukisikiliza wakati mwingine hotuba za Mheshimiwa Rais wakati akiwa makamu wa rais, unaona wakati mwingine anavyoelezea vile ambavyo Magufuli amekuwa karibu na akifanya. Kwa hiyo kwa maana hiyo ninaamini ni sawa na familia ambayo inatenda kazi halafu familia ishirikishwe. Hawa walikuwa wanashirikiana. Kwa hiyo najua miundombinu itafanya kazi, kila kilichopangwa kitakwenda, lakini bado sisi tuna wajibu wa kumsaidia kila mtu kwa nafasi yake. Tutamsaidiaje kama dini zilizopo au makanisa au watumishi? Jambo la kwanza tunahakikisha kwanza ni hakika tujue tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamwombea, kwa sababu ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa kwanza na kuendelea mpaka wa 5, anasema kabla ya mambo yote mimi nataka dua, sala, maombezi na shukurani vifanyike kwa ajili ya watu wote, lengo wawe na amani. Tuombe hata kwa ajili ya nini? Ya wafalme. Tunaposema wafalme, sisi nchi yetu haiongozwi kwa mfumo wa kifalme, lakini tunapozungumza falme ni position ya rais. Sasa kama ni position ya rais, tuna wajibu sisi wa kufanya nini? Wa kuomba. Lakini jambo lingine ambalo tunapaswa kuhakikisha tumsaidie kama wananchi, moja ni kuendelea kutii sheria pasipo shuruti. Kwa sababu ukisoma katika Hesabu sura ile ya 14 unaona vile wana wa Israeli walivyosumbuka wakaanza kuteseka wakati wanatoka nchi ya Misri. Wakafika mahali wakakata tamaa, wakaanza kumnungunikia Mungu na Musa. Lakini baadaye kwa nini? Kwa taarifa zilizokuja kwamba ile nchi mnayoiendea inawala watu, sijui kuna watu wakubwa sana kiasi cha kwamba Yoshua na Kalebu wakawatuliza watu mbele ya Musa, wakawaambia nchi ile tunayoiendea ni nzuri. Na hii Tanzania tayari ishatabiriwa na viongozi waliopita kwamba sisi ni matajiri, na ukweli ni kweli sisi ni matajiri. Kitu kikubwa tunapaswa kuamini kwamba sisi ni matajiri. Hilo la kwanza, kwa sababu hakuna namna ambavyo. Nikimalizia niseme kwamba hilo lazima tuhakikishe, wakaambia kwamba msimwasi Mungu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kila mmoja malipo, swala la kumwasi Mungu linasababisha uharibifu kwenye taifa. So hilo ni jambo la muhimu. Lakini la mwisho, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 unasema waheshimuni watu wote. So ni lazima tuanze kuheshimiana kila mmoja kwa nafasi yake. Walioko kwenye level fulani, kila mtu amheshimu mwenzake. Lakini nasema wapendeni ndugu, manake tukipendana adui hatapata nafasi ya kutuharibu kwenye hatima. Lakini la mwisho anasema mcheni Mungu, halafu mpeni heshima mfalme. Ni lazima tukubali kuwaheshimu wale viongozi ambao Mungu amewaweka mbele zetu kama taifa. Maana yake hawa wanalala, hawalali, wanakesha wakitengeneza mipango na mikakati ya kulipeleka taifa letu mbele. Mimi ninayo matumaini na Mheshimiwa Rais na baraza lake na viongozi wote ambao wanasaidia na kupeleka Tanzania.
Asante.
Naamini tutafika kwenye hatima.
Amen. Asante sana.
Asante.
Tuna dakika chache kama dakika 10 ambazo zimebaki kwa sasa hivi au dakika 15 ili tuweze kuona hatima yetu ya Tanzania. Sasa hivi tuna viongozi hawa wapya, Rais Samia Suluhu Hassan. Na nafurahi kuna kiongozi mmoja wa chama fulani akasema, unajua majina nayo yanamata. Ya majina ni mazuri. Alisema kwamba jina hili la Suluhu ni zuri kwa sababu ni jina ambalo linaweza kuleta suluhisho kwa watu. Kama mchungaji wewe ambaye yuko hapa Tanzania, unaona jambo ambalo ungeliweza kama kiongozi unawaasaje viongozi ambao sasa wanaanza kuchukua nafasi ambayo inaanza sasa baada ya hayati Rais John Pombe Magufuli?
Asante. Mimi nishukuru mwendesha kipindi na mwongozi wa kipindi chetu. Lile ambalo napasa kuambia Watanzania na hasa viongozi wetu, rais wetu mtukufu huyu mama amefundishwa na Rais Magufuli hayati kutembea katika nyayo zake. Kwanza naruomba kwake alifanye sasa, abebe moyo wa wanyonge, awe ni mtu wa wanyonge kama hayati Joseph John Pombe Magufuli alivyofanya na alivyoishi kuwabeba wanyonge, huo moyo aubebe. Na nashukuru kwamba ni mama. Wamama siku zote ni watu wanabeba watoto, hata kama baba watasema hapana, lakini bado wamama wanabeba watoto. Awabebe wanyonge, awabebe wasio na uwezo. Lakini pia tunaamini kwamba waziri wetu mkuu Kassim ambaye alimuhesabu ni jembe kama ilivyokuwa jembe, anasema anafanya mambo kwa kujiamini, hafanyi kwa woga.
Yeah.
Ninaamini wakisaidiana na rais wetu, Tanzania yetu itafika kwenye kile kilele ambacho Magufuli alihitaji kifike, na Watanzania tutafika kwa amani na kwa furaha. Naamini kwamba nachoomba kwa Mungu kwao ni kwamba lile neno lisilotoka kinywani mwake, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, tumuombe. Na Mungu ni kila kitu. Mungu tukimshika wa Tanzania, tunajua hakuna kitakachoharibika.
Okay.
Uchumi utakwenda vizuri, tutafikia mahali pazuri. Tuendelee kumwombea rais wetu huyu mama, tumuombee ili Mungu amtie nguvu, amwezeshe, lakini pia mpe kutembea kwenye maono ya mtangulizi aliyetangulia mbele za haki, ili afanye hayo kwa utukufu wa Bwana.
Ndio. Sawa.
Amina.
Amen. Nirudi kwako mchungaji.
Yes.
Umezungumza juu ya habari ya Musa na Joshua.
Yes.
No. Musa, wakati wa Musa wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri kuelekea nchi ya Kanaani ambayo walikuwa wameahidiwa na nani? Na Mungu kwamba atawarithisha nchi yenye maziwa na asali.
Na Mungu.
Ni nini na wakati ule ambapo Musa walipoambiwa kwamba waende wakipeleleze nchi, walichagua watu kutoka makabila yote 10 na ngapi?
Na mawili.
12. Unafikiri ni nini kilichoweza kuwageuza hawa watu wasiweze kuweza kuona mpango wa hatima ya Mungu kwa wana wa Israeli kwenda katika nchi ile? Maana hatima ya wana wa Israeli ni kwamba Mungu awatoe katika nchi ya utumwa, nchi ambayo walikaa kwa miaka yote 300 na zaidi, kwa baadaye na waruhusu waende kwenye nchi ambayo alikuwa amewaidia kutoka kwa Ibrahim, ya Isaka na Yakobo, na hao makabila hayo yote yaliyozaliwa kwa Yakobo waende kwenye nchi yao. Ni nini kitu ambacho nakiona ambacho kilileta shida mpaka ukawepo mtafaruku ambayo labda tukivuta kwetu kuona Tanzania tukifanya hivyo inawezekana hatima yetu haitafanyika vizuri? Unasemaje hivi?
Okay, asante sana mwongozaji wa kipindi Baba Mchungaji Kabonaki.
Kwa nini walisumbuka njiani na nini kinachoweza tokea kwetu ikiwa tutakuwa vile? Kitu cha kwanza ni taarifa mbaya walizozipata kwa wale wapelelezi 10 kati ya wale 12. Walitumwa wapelelezi 12, lakini kati ya wale watu 10 wakaleta mawazo yaliyosababisha watu kufa mioyo, kwa sababu mawazo walioyabeba, moja, walitawaliwa na roho ya woga, lakini pia walijilinganisha mambo makubwa kwa macho, wakahisi kwamba huwezi kuyafanya ukiwa na hali fulani.
Ndio.
Sasa wakawapa maelezo yaliyopelekea kiasi cha kwamba watu wakanungunika kiasi cha kwamba ni afadhali warudi wapi? Kule walikotoka. Lakini wakasimama Kalebo na Joshua ambao nao walikuwa miongoni mwa wale 12.
Joshua.
Wakasema hapana, ni kweli watu 10 wameleta taarifa, lakini si za kweli.
Ndio.
Maana yake nini sasa kwetu leo? Kwamba walipoambiwa vile wakajikuta watu wameamua kupata moyo, wakasema hapana, tutakwenda. Mwisho wa siku, kwa ufupi, waliyakubali yale maneno ya Yoshua, hatimaye wakafika nchi ya ahadi.
Ndio.
Sasa leo tunapozungumza kwa viongozi wetu, haimaanishi kwamba wasioipenda nchi yetu wamekwisha.
Ndio.
Haimaanishi kwamba watu ambao wanatamani turudi mara 10 ya vile tulivyokuwa kwenye matatizo ya zamani. So tunapaswa kuwaombea viongozi waelewe kwamba wapinzani wa maendeleo au ile vita ya kiuchumi wajue kabisa ndio imepamba moto pia. Sasa kile kitakachoweza kuwatoa, moja ni kubaki kwenye msimamo waliokuwa nao. Kwa sababu kumbuka msimamo.
Msimamo. Ya.
Kumbuka kwamba Rais Mheshimiwa hayati Magufuli ameondoka, lakini haimaanishi serikali yote iliyokuwepo imeondoka. Kwa hiyo tunaamini hawa watasimama mfumo wa Joshua na Kalebo ili kutusifikisha mahali panapohusika.
Asante. Asante. Asante sana. Msimamo.
Yes, msimamo.
Msimamo wa kusimamia ile haki ambayo unaijua hiki inatoka kwa Mungu.
Ni kweli.
Kwa sababu na katika sura hiyo ya 14 kuna maneno aliyesema Joshua.
Yes.
Akasema, mnajua Mungu ametuahidia nchi ile nzuri yenye iliyojaa
Nchi nzuri iliyojaa maziwa.
Sali na maziwa.
asali na maziwa na vitu vingi, lakini na nchi njema vizuri sana.
Ni nchi njema.
Lakini Mungu alipozungumza, Joshua alipozungumza hivi akaweka na neno ambalo anasema Mungu akitufurahia
Yeah. Yes. Tutafika.
tutafika. Mungu akitufurahia. Hilo ndilo alilokuwa nalo hayati
Joseph Pombe Magufuli.
Joseph John Pombe Magufuli.
Yeah.
Anasema Mungu, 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 Mungu. Kwa hiyo kimweka Mungu mbele kuna kitu kinafanyika.
Yes.
Na Joshua alifika mpaka dakika ya mwisho. Ndiye alikuwa successor wa nani? Wa Musa.
Wa Musa.
Na yeye alipokea kutoka kwa Musa. Na Mungu anazungumza wakati mwingine anasema hajaondokea mtu kiongozi kama wewe.
Kiongozi kama huyu.
Ingawa na kwa Musa alizungumza kule kwenye kitabu cha Hesabu, nafikiri ni Mwanzo, ni Hesabu, ni Hesabu au ni Kutoka, ambapo anazungumza hajawahi kuondokea nabii kama huyu.
Yeah, hesabu.
Kwa hiyo huyu Joshua anaongoza watu, anawapeleka mpaka nchi ile, na dakika ya mwisho tunavyoweza kukumbuka Biblia inavyosema ya kwamba walileta shida wana wa Israeli, wakaanza kuangalia vitu vingine, wakaabudu vitu vingine.
Kitu kingine kuongeza.
Unajua katika nchi inawezekana watu wakaacha ile line ya kiongozi ambaye anawaongoza, wenyewe wakaangalia vitu vingine.
Yes.
Lakini Yoshua alisimama akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Tumtumikia.
Kwa hiyo alikuwa anajua ule neno lilolitumia lile la
Amini na msimamo.
kujiamini na msimamo. Alikuwa na msimamo juu ya uongozi aliyopewa na nani?
Kweli.
Na Mungu. Kwa hiyo viongozi wetu sawa sawa na maandiko yalivyo katika Warumi na huko mbele ni katika Petro kwamba viongozi wote wamewekwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu mwenyewe.
Lakini bado pia nakumbuka kwenye kauli mbiu ya mwisho Mungu anachomwambia Musa amekufa. Sasa hawa watu ndio utawachukua uwafikishe kwenye kile chaka.
Ndio.
Na tunaamini wakati huu ni wakati wa Samia kuchukua nafasi ya Magufuli. Aliambiwa Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi, usikose kutenda ukiangalia maagizo nilikuagiza kwenye maneno. Na ili rais wetu Samia Hassan Suluhu apate kuwafikisha Watanzania kileleni, aifikishe Tanzania Magufuli anataka kufika, ni lazima asimamie maandishi yaliyoandikwa Maana hakuyaacha tu, hakusema kwa maneno Magufuli, aliyasema akiandika. Asimame na moyo wa ushujaa na uhodari mwingi, ataifikisha Tanzania, atawafikisha Watanzania pale ambapo Mungu ataifurahia Tanzania na Watanzania wataifurahia pia nchi yao.
Amen. Mchungaji Duwe, unasemaje juu ya uongozi? Si, labda tunazungumza juu ya rais huyu ambaye tunaye sasa.
Amina.
Mama mpendwa, rafiki na ndugu yetu, na tunamuona utendaji wake wa kazi unavyoanza sasa kwa kasi, lakini pia atakuwa na wengine waambata wake ambao wanafanya kazi naye. Mchungaji, nafikiri una jambo la kusema huko kwenye moyo wako.
Kabisa. Mimi niseme kwamba sawa, tumeondokewa na kiongozi ambaye tulipenda, lakini hajatuacha peke yetu.
Yeah.
Na hakufanya kazi peke yake. Alikuwa na watu ambao waliambatana nao. Tangu alipokuwa anaomba kura, alikuwa anakwenda na watu. Mmojawapo ni huyu ambaye sasa ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kila ninapomwangalia huyu mama anaweza kusema ukweli, na hata yeye mwenyewe alikiri kwamba hapa nilipo nimepikwa nikapikika. Yaani ameandaliwa, yani akawezekana kuandaliwa kwamba huyu anaweza kufanya. Lakini pia jambo lingine ni kwamba haya mambo ambayo Magufuli aliyafanya ni ya ilani. Kwa hiyo ilani bado ipo, aliyekufa ni Magufuli, lakini ilani bado ipo ambayo inafanya kazi na itasimamiwa na waliokuwa wanasimamia ilani ni wote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuseme kwamba tusiwe na mashaka na huyu mama. Cha kufanya ni kwamba tuendelee kumuombea kama Magufuli alivyokuwa anasema, jamani mniombee, na huyu mama tumuombee ili tuweze kufikia mahali ambapo nchi yetu inahitaji kufika. Kwa sababu kila alichokuwa anafanya Magufuli, huyu mama alikuwa anaona. Na mipango yote ipo kwenye ilani. Tumeona juzi ameanza, mimi niseme kwamba ameanza kwa kishindo, japo hatuna nafasi ya kutaja, lakini ameanza kwa kishindo. Tumekiona kishindo ambacho watu wengine wanasema, mama huyu. Babu na mwingine anasema kwamba yani kutumwa na baba, bora utumwe na baba kuliko mama. Sababu mama anajua atakuuliza change shilingi ngapi imerudi.
Ndio.
Labda kama ni mafuta ya 500 ununue ya 300. Anakwambia amekupunja leo. Kwa hiyo mama yuko makini mno. Kwa hiyo mama naamini kabisa atatufikisha mahali salama, ila tumuunge mkono.
Sawa. Okay, vizuri. Tunaendelea kuelekea kumaliza kipindi chetu. Mnamkumbuka Eliya? Eliya ni mtu ambaye alichaguliwa na Mungu kwa kipindi ambacho kilikuwa ni cha shida, kwa kipindi ambacho mataifa yale ya kaskazini, niseme kule Israeli juu, walikuwa wanaabudu miungu na hakuna wengine waliomwabudu Mungu Yahwe, labda huku ambapo wanaelewa mambo ya maandiko juu ya kusini Yuda, ndio walibaki wakimwabudu Mungu aliye hai, ingawa sio wafalme wote.
Amen.
Wafalme wengine walianguka, wengine walisimama, lakini wakati ule wa Eliya alifanya mambo yaliyo mazuri ambayo Mungu alikuwa anamwagiza kufanya. Na yeye wakati anaendelea, baadaye akampata nani?
Elisha.
Elisha. Najua mwisho wa siku Eliya haombi kitu Elisha haombi kitu kingine. Anasema ninaomba roho ya nani?
Ya Elia.
Ya Eliya.
Yeah, mara mbili maradufu.
Maradufu.
Maradufu. Anaomba roho ya Eliya iingie ndani yangu. Unaposoma kwenye vitabu vya wafalme unaweza kukutana na hilo, ambapo unaona kwamba huyu alihitaji kitu kilicho kizuri kiingie ndani yake. Hakuhitaji fedha, hakuhitaji vitu vingine, lakini anaomba roho ya Eliya iliyokuwa imesimama.
Ndio.
Yezebeli hakuona ni kitu, na Yezebeli baadaye naona huyu jamaa simwezi, na yule Ahabu naye anaona kwamba huyu hamwezi. Mtu haombi kitu kingine. Viongozi wengi wanaomba roho za utajiri. Viongozi wengi wanaomba roho za kuwa kiongozi, mtu wa juu ambaye anafahamika, ambaye anataka awe mtu wa juu. Unaonaje hii roho ya Elisha? Mimi kama mimi hapa labda ningelikuja kwako kama pastor, nasema bwana, nakuona unafaa, nasema bwana kama una hela bwana, naomba nipate, uniombee nipate roho ya kwako ya utajiri wa kifedha.
Lakini yule aliomba roho ya nani? Iliyokuwa ndani ya Eliya iingie ndani ya Elisha. Hili tunalionaje watumishi?
Yeah, nataka
Okay. Nadhani
Anataka aanze huyu.
niseme kitu. Nilipokuwa nikiangalia kwenye hivi vipindi ambavyo rais alikuwa anazungumza na Suluhu, kuna neno alimwambia, anasema, Suluhu, ninakuachia Tanzania.
Tumebakiza dakika chache kwa haraka sana.
Alijua. Na naamini kile kipindi huyu Samia alianza kujipanga.
Okay.
Ninaamini alikuwa na wakati kuomba roho ya Elia, roho ya Magufuli sasa ichukue nafasi ili kusudi ayafanye yale ambayo anamkabidhi.
Asante. Mchungaji unasemaje? Dakika zinaisha.
okay, asante. Maneno hayo yanatokana kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2, kianzia ule mstari wa kwanza sema, hapo Bwana alipopenda kumuondosha Eliya, ndio maneno yale tu yanapopatikana.
Ndio.
Kile ninachoweza kusema, Yesu alisema ukitaka kuwa mtumishi lazima ushuke uwe mtumishi wa wengine. Sasa hii ndiyo roho kwanza iliyokuwa katika maisha ya hayati. Na mama huyu mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan, ninachoamini roho ile ile ya utumishi kama mama, kama kiongozi, na ni watu ambao hawa hawajaanza jana kwenye uongozi. Kama mnakumbuka vizuri, wakati ule wa mchakato wa katiba mpya, uliona alisimama kwa nguvu, unaona ni mtu ambaye anajiamini, ana uwezo. Lakini ninachoweza kuzungumza hasa kulingana na swali ulilouliza, unaonaje hii roho? Roho ya utumishi kwa mtumishi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii imo ndani. Na unajua nchi yetu hii tunashukuru Mungu kwamba tangu enzi hizo, labda wengine hatukuwa huko nyuma miaka hiyo ya wakati wa uhuru, lakini ninachoamini watu wamekuwa wakipikwa.
Ndio.
Na nikupe mfano tu mdogo, angalia Mheshimiwa Ali Mwinyi aliyoko Zanzibar vile anavyoanza kutembea. So ni kwa namna ambavyo roho ile ile ya utumishi ambavyo imewashika na wamepikwa na wamepikika. Ninaamini tutafika mahali sisi tutunze miundombinu, tutunze amani, tuhakikishe tunakuwa wazalendo. Naamini watafanya vizuri.
Okay. Mchungaji,
Amen.
uongozi sasa tumeupata. Unasemaje juu ya wapigaji? Wapigaji.
Mimi nasema
Tumepata dakika chache mbili tu.
kwamba wasijifikirie kwamba labda serikali imelala, kwamba wale wapigaji sasa wataanza kupiga, yani wanapoteza muda wao bure, kwa sababu serikali bado iko macho, na wale watu ambao walikuwa wamekaa na Magufuli kupanga mipango ya kupunguza anasa, ufisadi nini, wote bado wapo. Na naamini kabisa kwamba hawatapata nafasi kabisa, kwa sababu pia watumishi tupo, tutaendelea kuomba kwa ajili ya wote ambao wanafanya upigaji hata wa chini waonekane wazi, hata ni kuaibishwa waaibishwe, kwa sababu ndio wanaotaka kuleta nchi yetu iende pabaya.
Asante. Asante wachungaji, nawashukuru sana. Tunahitaji kujua kwamba Tanzania ni nchi ambayo imechaguliwa na Mungu kuwepo Tanzania. Na Tanzania haiwezi kuwa Tanzania mpaka iwe na watu wanaoishi ndani yake. Tanzania haiwezi kuwa Tanzania mpaka iwe na viongozi wake. Tanzania haiwezi kuwa Tanzania mpaka iwe na jeshi lake lenyewe. Tanzania haiwezi kuwa Tanzania mpaka mipaka yake iwepo. Tanzania haiwezi kuwa Tanzania bila kuwa na mali iliyoko ndani. Kwa hiyo hatima yetu ya Tanzania inategemea Mungu mwenyewe, na haki huinua taifa.
Amina. Taifa. Amina.
Taifa lazima liwe lenye haki, na taifa lazima limtegemee Mungu.
Amina. Amina, amina, amina.
Na sisi kama viongozi wa dini, viongozi tunaowatakia neema na baraka wa Tanzania, tunaohitaji Tanzania na vitu vyake vyote vinufaishe wa Tanzania, Mungu atusaidie. Wale wapigaji wasiwepo, wala rushwa wasiwepo, wezi wasiwepo, wabadhirifu wasiwepo. Mungu atusaidie katika hili.
Amen.
Kwa kiongozi wetu Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, idara zote, sekta zote za nchi hii na vitu tulivyo navyo viwekwe chini ya mamlaka ya Mungu, na Mungu atatusaidia.
Amen.
Baada ya hapo, naomba tuombe kwa ajili ya Tanzania. Tuna dakika mbili.
Amen.
Niombe mchungaji tuongoze kwa maombi tafadhali, kuiombea Tanzania na viongozi na hatima ya Tanzania iwe njema.
Asante.
Dakika mbili.
Tuombe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema uliyotupatia kuwa na nchi nzuri ambayo ni nchi huru. Baba, asante kwa ajili ya viongozi ambao Bwana umewaweka katika taifa hili. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Kassim Majaliwa na viongozi wengine wote, bunge, serikali yenyewe na mahakama. Hii ndiyo mihimili mitatu kwa mujibu wa katiba yetu ambayo Bwana inasimamia mambo ya nchi yetu. Naomba neema yako Bwana izidi kulinda taifa letu na mipaka yake na wananchi mmoja mmoja. Bwana, vyombo vya ulinzi na usalama, tunaomba Roho Mtakatifu ukapate kugusa kila mmoja aliyepewa dhamana ya kuongoza taifa hili. Viongozi wa dini wote tushikamane kwa pamoja na serikali yetu ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Natamka neema ya kunemeshwa nchi yetu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Natamka uzima na afya kwa viongozi wetu wote kwa jina la Yesu Kristo, ukianzia na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natamka neema ya kunemeshwa na afya njema kwa Mheshimiwa Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Baba, asante kwa sababu nchi hii unaipenda. Bariki rasilimali ulizotupatia zikawe faida kwa maisha yetu na ustawi wa nchi yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, weka uzalendo ndani ya moyo wa kila mmoja wetu na amani yetu ikapate kutunzwa. Nimeomba haya nikiamini kwamba Bwana utatenda na utafanya. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amina.
Amen.
Asante sana watazamaji, Mungu awabariki sana. Mlikuwa kwenye kituo chenu cha ATN ambacho tunakisikiliza kila leo, na mimi ni mchungaji Samuel Akanyiju Kakabonaki, wote kwa hawa kutoka makanisa ya Baptist hapa Dar es Salaam.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Mungu awabariki sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana.
Asante, Mungu atendee.
Amina.
Asante.
Asante.